Na sina shaka ni mzima hii leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa na ni tulivu ya Jumapili. Karibu sana hii leo tayari kwenye gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, gazeti la SpotiLeo. Haya magazeti yamesheheni taarifa mbalimbali, na mimi basi nitakusomea kwenye kurasa za mbele ni habari gani ambazo zimepewa kipaumbele, lakini pia kwenye kurasa za michezo taarifa ambazo hii leo zimepamba magazeti haya. Jambo moja la kukukumbusha ni kwamba haya magazeti ukipata nakala yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa kwenye magazeti haya. Cha msingi ni kuchangamkia tu ili uweze kuona fursa hizo. Nianze na gazeti la HabariLeo Jumapili. Habari kubwa ambayo leo imepamba gazeti ni ile ya Mrema atoboa siri mawaziri kufeli mambo ya ndani. Aliyoyazungumza yote yapo humu ndani kwenye gazeti hili, lakini pia pasipoti mpya kama laini za simu. Kwa nini? Basi undani wake tutaweza kufahamu pia. Lakini Jenista akemea ukamataji holela sekta ya madini, na wanne wanaswa meno ya tembo ya milioni 130. Hayo yote ndo ambayo leo yapo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo Jumapili. Upande wa michezo, Simba yalipa kisasi kwa Mwadui, lakini chini ya umri wa miaka 17 yasonga mbele kombe la dunia, na Yanga Prison leo. Lakini pia Samatta apewa neno Villa na Msuva mchezaji bora 2019. Huo ndio ukurasa wa michezo hii leo gazeti la HabariLeo Jumapili. Upande wa gazeti la Sunday News, habari ambazo leo zimepamba gazeti hili ni ile ya serikali ya pania yajipanga tishio la nzige, ipo kwenye ukurasa wa mbele taarifa hiyo. Lakini pia Muhimbili yapunguza vifo vya watoto kwa 70% hii leo imeandikwa taarifa hiyo na gazeti hili. Na sheria mpya za madini zaanza kuzaa matunda ni moja kati ya taarifa ambazo zimepewa uzito wa juu. Lakini TanTrade yasema sumu kuvu bado ni tatizo kubwa. Hayo yote yameandikwa hii leo. Ng'ombe 80 walio na simba huko Serengeti. Uweze kufahamu habari hizo zote, hakikisha unapata nakala ya gazeti la Sunday News. Upande wa michezo kwenye Sunday News hii leo, habari kubwa ni ya Kahata aipeleka Simba 16 bora kombe la shirikisho Azam. Lakini pia Yanga yaahidi kufanya vizuri leo, na timu ya wanawake chini ya miaka 17 waimaliza Burundi. Lakini pia makocha na marefa wa ndondi wanolewa huko Manyara. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Sunday News. Upande wa gazeti la michezo SpotiLeo lina taarifa nyingi sana, lakini kubwa hii leo ni nyie Simba mtaua watu jamani, ndio habari ambayo imeandikwa hiyo kwenye ukurasa wa mbele leo. Lakini pia kocha Yanga aanza kuona raha ya ligi, na yule mwana wa Yanga leo tena balaa lake, ipo kwenye gazeti hili la SpotiLeo. Lakini pia utaweza kufahamu uchambuzi ambao umeandikwa juu ya Liverpool lini watachukua ubingwa wa EPL. Hiyo pia uchambuzi huo upo kwenye gazeti hili la SpotiLeo, utaweza kufahamu. Hakikisha unapata nakala ya gazeti la Daily Sunday News, lakini pia HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, unaweza kufahamu taarifa mbalimbali za michezo pamoja na za burudani zina sheheni kwenye gazeti la SpotiLeo. Mimi nikutakie siku njema ya Jumapili na kila laheri.